Mengi kwa Mr. Right namba 3.
Number 3. Huyu hapa. Hey, cheza.
Aha.
Nikatwa miguu, nikatwa mikono,
Ah. Aha.
Bro, kama unapiga uno, piga uno tuone. Kama unapiga uno, piga uno tuone. Usiguse kidogo. Tuone.
Kila kitu naona unapatia.
Hey.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Mr. Right, tuende hapo kwenye nyota yetu ya Star Times.
Yeah.
Hapo kama mwazingatia wa Mr. Right wa leo wamepiga kokoto.
Limekaa. Si unakuja kwenye stage hapa.
Kokoto.
Kapendeza lakini umewaka.
Aelewa, wamependeza, umepoa.
Hello girl.
Umepoa.
Asante.
Geukia warembo. So kwenye podium kuna warembo 17, kulikuwa na warembo 18, mmoja tayari ameondoka na mwenzi wake. So tumesalia na warembo 17. So utaangalia kuanzia kwa Nasma mpaka kwa Siwema. Ni mrembo yupi ambaye baada ya kumtazama moyo wako umeshtuka kidogo, moyo wako umetetema? Kwa hiyo ukimwona huyo ambaye moyo wako ukimwona unatetema, utamfuata nani? Gara B au nani? Utanifuata mimi mwenyewe.
Aje hapa.
Utaniambia Golden Girl ni nani?
Amna, wanaume tuko wawili tu hapa kwenye stage.
Utanifuata hapo, utaniambia Golden Girl ni nani?
Atakuja kwa mwanaume mwenzake. Wanaume tuko wawili, nyie mpo 20.
Angalia mrembo ambaye amekuvutia, moyo wako umetetema baada ya kumuona, then nenda kwa Gara B kamwambie, mnong'oneze ni nani.
Asante. Asante.
Asante.
Cheki mwamba, cheki, cheki, cheki peace. Muona Siwema? Muona Angel Natasha Jerecho je? Kuna Letitia. Achana na Jasmine. Wapi dat? Tamari je? Salma yule pale. Make kwanza ncheck.
Tayari umemuona? Nenda kwa Gara B pale, mnong'oneze bila mtu yoyote kusikia.
Mlete hapa. Mlete hapa. Mbwage hapa. Mbwage hapa. Mbwage hapa mwamba. Oi, Mr. Right, sogea pale. Pale kwenye mlango ambao ulitumia uliingia pale.
Pale, sogea hapa mlangoni.
Sogea pale. Ami girl na mtazamaji ambao ananiangalia, kati ya majina ambayo nimeyataja hapa.
Sogea mbele kidogo.
Sawa. Kati ya majina ambayo nimeyataja hapa, mmoja wapo.
Yapi?
Haya, nilikuwa na mention randomly hapa. Nilikuwa na mention.
Mmoja wapo. So moja kwa moja bila kupoteza muda tuende kwenye reaction ya kwanza ya urembo.
Mmoja wapo.
Hizi ngapi?
Hiyo ni tatu.
3, 2, 1.
Hiyo ni mbili hiyo. Hiyo ni moja hiyo. Kwani ugomvi? Hata wewe.
Sasha.
Hata wewe.
Kwa mara ya kwanza toka nimemwona Sasha amewasha taa.
We Sasha.
Yeah. Sasha amemkali, sio naimba hivyo. Sasha, mambo.
Poa.
Kwanza nimependa macho yako tu. Kitu gani ambacho kimekuvutia kwa Mr. Right baada ya kumuona?
Mwonekano wake ni
Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
the way alivyo ndo ninavyompenda mwanaume wangu awe.
Kula chuma hicho. Wakati wengine wanasema cha nini, mwingine anakuambia atakipata lini.
Watakipata lini?
So, Sasha ni miongoni mwa watu ambao wamemwashia taa Mr.
Yeah.
Right bila kumfahamu anaitwa nani, anatokea wapi, kabila lake, anajishughulisha na kitu gani. So hii ni profile ya kwanza ya Mr. Right.
Kwa majina kamili naitwa Raimu Haji, nina umri wa miaka 24, ni mkazi wa Magomeni, Usalama. Chimbuko langu ni mkoa wa Mtwara, upande wa baba na mama wote ni watu wa mkoa huo, yani Mtwara. Kwa upande wa mishe zangu mimi ni mfanyabiashara, mjasiriamali ambao naweza nikachukua mizigo labda nikaisafirisha kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Hasa hizi bidhaa za wakulima hizi kama vitunguu na bidhaa zingine nawaletea na supply kwa watu wa masokoni. Ukija kwa upande wa mahusiano yangu kwa sasa hivi, I say nipo single. Kutokana na changamoto nilizozipitia, nipo single sasa hivi.
Profile ya kwanza ya Mr. Rahim amekwambia yeye ni nani, ajishughulisha na nini, kabila gani, na baadaye kwenye profile yake inayofuata atatuambia kwa nini yuko single na kwa nini ameamua kuja kwenye stage ya Mr. Right kwa ajili ya kutafuta.
Wakati naangalia profile yake ya kwanza, Kwa sababu sikichupa kinaonekana.
Aha. Mtu wa Mtwara.
Mshikaji si mtontwala sikapoa pale.
Mtwara.
Alafu shati kalivua. Sasa kuna watu ambao wameendana endana.
Angalia kifua. Ba.
Ukiachana kifua pia kuna tattoos nini, tattoo nini.
Kuna tattoo.
So nimeona kuna watu wengine wameshtuka shtuka hapa.
Tattoo ya Mr. Right.
Akiwa nani?
Mimi nategemea kwenye taa.
Mr. Right.
Kuna taa ambazo nazitegemea.
Mr.
Okay.
Right.
Sio moja.
Tattoo yako umechora nini hapa?
Hii tatu yangu ni muda. Unajua kwenye maisha bwana, ukipata chance lazima uitumie, ndio hiyo hiyo.
Umechora nini?
Nimechora saa.
Umechora nini?
Saa.
Yeah.
Kwa nini ulichora saa?
Nimechora saa kwa sababu kwenye maisha unajua muda ndio kila kitu. Kwa ukipoteza muda tu imekula kwako.
Unaipenda au unaijutia?
Naipenda pia.
Unazo ngapi?
Daktari na tattoo.
Nne.
Anazo 4.
Una tattoo 4.
Unataka umuulize wapi na wapi? Kaa nazo, hiyo kazi ya Mrs.
Ita
Right. So tayari umeshaona profile ya kwanza ya Mr. Right. Tuende kwenye reaction ya urembo. Tayari umeshamfahamu jamaa anaitwa nani, ni kabila gani, anajishughulisha na kitu gani.
Anawasha taa, lazima awashe taa.
Hizi ngapi?
Tatu hiyo.
3, 2, 1.
2, 1. Amekomaa.
Akasema mimi siondoki wewe.
Sasha amesema stoki wala sina dalili.
Vitu vyangu kabisa.
Wow.
Kuna mmoja hapa alishawahi kusema
Sasa enda kwa Dati.
Dati. Mambo. Dati una bahati lakini sijui kwa nini utumii vizuri bahati zako unazozipata. Umegundua kama una bahati? Umegundua hicho kitu?
Najua.
Unajua?
Yeah.
Sio kama umegundua, unajua.
Najua.
Kitu gani ambacho kimefanya usimwachie taa Mr. Right?
Hana vile vigezo vyangu.
Wewe ulisema unapenda mwanaume gani?
Si unajua mimi napenda black kidogo. So
Black. Ah, huyu mweupe. Kifua vipi?
anashawishi.
Anakushawishi? Sasa mbona hujamwachia taa kama anakushawishi?
Tatizo sio mweusi.
Si mnaweza tu mkatafuta mafuta akabadilisha rangi.
Hakuna kitu kama hicho.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Anasema sio vitu vyake. Nasma. Wakati Dati anasema anamvutia lakini rangi tu ndo sio tatizo. I mean rangi ndo tatizo. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Tatu mwenzake.
Tatu mwenzio. Ah, kumbe na tatu.
Mimi tu yani sijavutiwa naye, amepoa, hajachangamka.
Sasa mbona aliyechangamka alikuwepo na huja mnanili mwesha taa?
Kasemaje?
Amesema amepoa hajachangamka.
Yule aliyechangamka.
Anamwambia mbona aliyekuwa akachangamka hukumwosha taa?
Ah, yule hapana. We, hapana.
Yule ni nini?
Hapana, hapana.
Tunarudi pale pale kwa wanawake hatujui tunachokitaka.
Naomba msikilize Tamari tafadhali.
Amueleweki.
Tunarudi pale pale wanawake hatujui
Tamari.
Hatujui tunachokitaka.
tunachokitaka. Anasema taipu zake ni mwanaume ambaye amechangamka. Anasema huyu hajachangamka.
Aliyechangamka alikuwepo hapa hadi wimbo wa Michael Jackson kacheza.
Aliyechangamka alikuwepo lakini sasa yule hapana hapana hapana. Haya huyu kaja hajachangamka. Hatujui tunachokitaka. Tamari.
Tamari kama ana kitu nenda kuongea.
Hapo Tamari mimi nilitegemea labda angemwashia taa yule Mr. Right aliyepita kwa sababu niliona top alovaa na suruali alovaa Mr. Right walikuwa
Tamari anacheka. Kila akimkumbuka Mr. Right ni kicheko.
mgemechi suruali na nanili na top yako. Kitu gani ambacho kimefanya umwashia taa Mr.
Tamari.
Right na ni vitu vyako?
Nasubiria kwa nini ame break up na mtu wake.
Unasubiria kuweza kujua kwa nini yuko single.
Anasubiri kwa nini?
So hii ni profile ya pili ya Mr. Right. Kwa nini yuko single? Kwa nini amekuja kwenye stage ya Mr.
Bro,
Right?
kwa nini uko single? Tuambie sasa hivi.
Nipo single kwa sababu kwa changamoto nilizozipitia, yani nimekuwa kama ni mtu ambaye nimeharibika kisaikolojia. Kwa sababu nilikuwa na msichana wangu ninampenda, ananipenda. Kila anachokihitaji mimi nilikuwa nampatia. I say tulishikamana sana kwenye shida na raha sana, lakini siku moja wakati nasafiri safiri kwenye mishe zangu, yani nipo sasa nahangaika yote kwa ajili yake yeye, aishi vizuri, ale, avae. Si unajua tena na kipindi cha sasa hivi tamaa tamaa kwa madada zetu hawa nao inakuwa ni changamoto sana, kubwa sana. Nakumbuka siku moja nilirudi ghafla nikataka nimfanyie surprise mpenzi wangu. Tena nilijitahidi, nimebeba zawadi nzuri kabisa. Unaona? Yaani namuwaza, yani nafanya mishe zangu lakini akili yangu yote inamfikiria yeye.
Ni jinsi gani mtu ambaye nilikuwa namuonyesha upendo na mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Siku hiyo nakumbuka ilikuwa kama saa 4 usiku niliingia hapa jijini Dar es Salaam. Yaani nikafanya kama surprise. Maana ni kwangu. Nimepanga ni kwangu. Kwa hiyo uwezo kunipangia muda ambao wa kurudi na wa kutoka. Nakumbuka siku hiyo wakati nakuja la haula, sasa sikuamini kilichotokea ndani ya macho yangu. Na nilisikitika kwa kitu nilichokiona kwa sababu nilimkuta yule msichana yupo na kaka yangu kabisa. Yaani kaka yangu kabisa wa kuzaliwa naye yani. Baba mmoja, mama mmoja. I say, roho yangu iliniuma sana. Na nikikaa hilo swala mpaka leo yani linakuwa kama linaniharibu kisaikolojia. Sasa sikupiga yani sijui nisemaje maana I say mapenzi yanauma jamani. Na sikukata tamaa mpaka leo nipo kwa Hello Mr. Right. Naamini nitampata mwenye mapenzi ya dhati ambaye atakayejua thamani ya upendo wangu kwake uko wapi.
Wakati Mr. Right anaelezea historia yake nilikuwa namwangalia, kuna namna alikuwa anazuia machozi.
Nani?
Alafu Dati pia namuona naye alikuwa analia. Sio unanielewa vizuri?
Nani alikuwa anasema machozi?
Dati alikuwa na machozi yanamrenga, yanataka kutoka.
Ah, Dati.
Mr. Right pia alikuwa anajaribu kujizuia. Unajua machozi, unajua alikuwa anayarudisha machozi.
Yeah.
Ili wakati anasimulia.
Kwa tabasamu.
Like unajiuliza hata tabasamu, yani alikuwa I think alikuwa na feel kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Okay.
Unajua ukiwa unazungumza kitu ambacho kimekutokea ni cha ukweli, kuna namna fulani hivi inakuwa inakumbusha maumivu.
Yeah.
Ndivyo mambo ilikuwa kwa Mr.
Pole sana bro.
Right. Lakini
Mahusiano yako na ndugu yako yakoje?
Mahusiano yangu sasa, ndugu kama ndugu huwezi ukavunja mahusiano. Utavunja mahusiano kwa ajili ya mwanamke bro? Hauwezi.
Hapana. Yaani nataka nijue yani mkoje sasa hivi.
Mahusiano yapo. Tupo tunaishi yani ili mradi tu yani kaka mdogo fresh.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah.
nataka uende kwa Dati pale.
Dati.
Kwa nini alikuwa analia?
Dati, ni kweli ulikuwa machozi na kulengalenga?
Nimemhurumia kwa kweli.
Mumhurumie. Pole.
Kwa tutapata majibu mazuri sasa hapa.
Yaani bora angekuwa rafiki ila sio ndugu.
Bora?
Bora angekuwa rafiki ila sio ndugu.
Hii ya ndugu imekuma zaidi.
Kapigwa chuma kimoja kibaya sana.
Kapigwa na kitu kizito.
Pole.
Kitu kinachokufanya uwe tayari kuwasha taa, si ndio?
Sijui.
Ngoja.
Maybe kwa historia ya Mr. Right, kwa kile ambacho kimetokea, kwa kile ambacho amepitia, huenda taa zikaongezeka kwa warembo, kwa huruma yao, kwa hiki ambacho kimetokea kwa Mr.
Yeah. Sawa. Yeah.
Right.
Tamari alikuwa anasubiri story.
Hizi ngapi?
Umeisikia story? Umeisikia Tamari? Umeisikia? Aya.
So hizi ngapi?
3, 2, 1.
2 1.
Warembo mna roho ngumu jamani.
Amebaki Sasha pekee.
Sasha naomba uje hapa mbele.
Sasha, naomba ukuje mbele.
Yes.
Yes. Kwa hiyo Tamari umekaza. Ile story
Tamari kamhurumia lakini kakaza.
Tamari ulitaka kusikia the breaking down.
Tena walivyokuwa wanafiki hawa warembo. Walivyosikia ile story pale kwa yule nikamkuta na kakaangu, wakafanya oh, yani tu wameshtuka kabisa, wameumia. Alafu kwenye kuwasha taa hawajawasha. Ne.
Sasha akapata ajali kazini.
Yeah, vua tu viatu mama. Tukuone urefu wako vizuri. Yeah. Eti Tamari, ile story umeisikia?
Nimemsikia.
Mbona haujawasha taa? Manake ulikuwa unategemea kitu gani kwenye story?
Sogea hapa mbele Sasha.
Ulikuwa unategemea kitu gani kwenye story?
Wewe.
Manake ulikuwa unasubiri story ya anguko lake kwenye mahusiano.
Sasha.
Ulikuwa unategemea kitu gani ili uwashe taa?
Nilikuwa nategemea labda ame hivyo hicho alichosema ndio nilikuwa nategemea, lakini mapenzi sio kuoneana huruma jamani.
Okay. Sawa. Asante, mimi sikupingi. Lakini nikimwangalia Sasha kama Abigail anakuja anakataa hivi eti.
We. Umeona eh?
Hey.
Abigail Chams eh?
Abi Chams, eh.
Yes.
Hivi ndivyo ndo anahitaji kupendaga. Hey, yani
Siwezi kula bila huyu kijana.
Bila huyu kijana.
hey.
Hivi haya ndo mapenzi.
Hivi haya ndo mapenzi.
Siwezi kulala bila huyu
Siwezi kulala
Nampenda mpenda
kijana. Nani
nani?
msichana mmoja
msichana mmoja
Nani?
mweusi kidogo
mweusi kidogo, mweupe
Nani?
mweupe kidogo.
Oh, nani?
kidogo.
Shika hapa. Uko vizuri. Uko vizuri. Na kagoti jamani.
Kwanza jamani.
Twende, shika shika mikono.
We.
Kwanza ana heshima.
Unajua kikwetu huyu wanasema kaisiki kainama kune.
Ndio maana yake?
Umeelewa? Kainama kune. Yaani ukisikia Muhaya amekwambia oinama kune, yani wewe umeheshimika, yani wewe umeonekana una thamani, una adabu iliyopitiliza.
Kaina Makuni.
So oinama kune.
Okay.
We.
Kwani Sasha kabila gani?
Aina makune.
Sasha kabila gani? Muhaya. Ndio maana.
Oh, come here. Come here. Ah, dogo wangu wewe. Sasa sikia.
Umekuza vizuri.
Ame niulize. Niulize.
Nikuulize?
Hey.
Nikuulize nini sasa?
Sasa yuko hapa, kinachofuata?
Golden girl.
Sikuulizi. No, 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 no. Kinachofuata tunataka tujue msimamo wa Mr. Right. Mr.
Sasa unajuaje kama ndo yeye?
Right. Wakati umeingia hapa.
Wewe unajuaje?
Golden girl ndio huyo.
So,
Wewe unajuaje?
Hawewe.
Si niulize kwanza.
I love this game.
Wewe vipi?
We, ndio maana unaona haraka.
Nakwambia niulize.
Anyways, tutajie Golden Girl ni Sasha au sio Sasha? Kwanza tuanzie hapo. Golden Girl ni Sasha au sio Sasha?
Nakwambia tulia, niulize.
Golden Girl ni Sasha au sio Sasha?
Hivi ndivyo nahitaji kupenda. Nampenda mpenda.
Garabi, usitucheleweshe. Ni Sasha Golden Girl au sio Sasha?
I wish, lakini sio yeye.
Sasa kwa nini ulikuwa unanivuruga?
Basi tu.
Ili mradi.
Ufuate utaratibu.
Ili mradi. Mr. Right.
Aha.
Yes.
Golden Girl ni yule mrembo ambaye kwa mara ya kwanza baada ya kufika hapa ulipomuona moyo wako ulishtuka, moyo wako ulimpenda, lakini kwa bahati mbaya yeye hajashtuka na wewe.
Yeah.
Moyo wake haujashtuka na wewe na ndio maana hajakuwashia taa.
Yeah.
Lakini Sasha ni miongoni, ni pekee tena sio miongoni.
Pekee. Sasha pekee.
Miongoni mwa mabinti 17 ambao umewakuta kwenye podium, ndio msichana pekee ambaye aliweza kukuwashia taa kuanzia mwanzo.
Wote hawa.
Kwa maana kwamba msichana ambaye alikupenda kuanzia mwanzo mpaka sasa amesimama na wewe.
Mwanzo mwisho.
Swali linarudi kuwa kwako, utaendelea unataka kumpambania yule mrembo ambaye ulimuona kwa mara ya kwanza ambaye ni Golden Girl, au utaachana naye na kuendana na huyu ambaye amekupenda mara baada tu ya kukuona toka umeingia?
Mdogo wangu mimi hapa. Lakini pia unaruhusiwa kumwambia asante kwa kushiriki akarudi kwenye podium.
Yes.
Kiukweli bwana nitaendelea na huyu Sasha kwa sababu mapenzi hayalazimishwi hata siku moja.
Thank you.
Nimeamua kumove on.
Thank you.
Basi kiukweli bwana, kama ameamua kuendelea.
Sogelea mrembo wako kwanza. Nenda kamkumbatie bwana. So unaondoka naye. Nenda kamkumbatie.
Bro,
Wa kwako huyo tayari. Namna hiyo. Ana bwana. Kwa mamlaka aliyopewa Garabi, hebu atambulishe.
Sasha, are you sure?
I'm sure.
Uko tayari kuambatana na huyu mtu?
Niko tayari.
Na mapungufu yake yote na mazuri yake yote?
Yeah. Kabisa.
Mabibi na mabwana, naomba niwatangazie kwenu Mr. and Mrs.
Right.
Bro, mkumbatie mdogo wangu ana baridi, mkumbatie, mkumbatie.
Right. Kumbatie bwana, Wa kwako huyo. Yes. We.
Oh! Chukua viatu vyake vile pale. Bebe viatu vyake. Mbebe viatu vyake.
Jitahidi umnunulie vingine mwenzako pata ajali.
Yes. Na ondoka naye Sasha.
Ajitahidi afanyaje?
Ajitahidi na kuomba Mr. Right. Cha kwanza umfanyie shopping, umnunulie viatu vingine. Katika ikaika kutafutana mwenzako kakata kiatu.
Na bro umepata pisi mdogo wangu Sasha.
Usijali, usijali. Yeah.
Sasha, kila la heri.
Sasha ni mrembo mashallah.
Kwa Sasha kweli yani. Unaondoka.
Bwana we. Mr. Right ameshampa kumbato, lakini kiss jamani, si ndio?
So aina makune.
Mpenda kiss. Wewe. Mpe Mr.
Kune makune yake haruhusiwi.
Right, huyu tayari ni wa kwako sasa hivi, umkumbatie, mpige busu, unaelewa?
Makune, makune, makune.
Hebu.
Makune.
Atapaka lipstick.
Fanya hilo jambo bwana Mr. Right.
Makune.
Yes.
Makune. Makune. Aya, ondokeni. Njia yapi? Ondoka nayo.
Kaza moyo, kaza moyo.
Nyinyi.
Kaza moyo.
Kumbe Sasha mdogo wangu namsema. Ha?
Atuseme tumekwambia.
Ah. Mtoto kazuri.
Tumekwambia.
Kaina makune.
Kazuri.
Kaina makune. Yani wewe jamaa wewe, hebu mtunze wa mtoto. Sasa naomba niwatangazie Golden Girl.
Golden Girl nani?
Unajua Golden Girl ni nani?
Ni Tamari.
Tamari. Ulijuaje wewe?
Mwangalie kwanza.
Vipi? Tamari njoo. Njoo, njoo hapa mbele, njoo.
Wewe ulijuaje kama ni Tamari?
Nilijua si nilikuwa namsoma anavyoangalia na jinsi anavyokuambia.
Nilipokuwa nampambania.
Tamari. Wewe ndio ulikuwa golden girl. Unajisikiaje?
Inamuuma.
Hapana, hainiumi. Na wish luck Sasha na mwenza wake wakawe na maisha mazuri.
Haijakuma hata kidogo?
Hapana, kwa sababu nishasema mapenzi ni hisia. Nimekuja kumtafuta mwenza kwenda kufanya maisha baadaye. Kwa hiyo bila hisia, bila kuwa na mapenzi na yeye, sidhani kama kuna kitu ambacho tunaweza kwenda kuproduce huko mbele.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi acha Sasha na Mr. Right wakaproduce.
Ndivyo ambavyo tunafikia tamati, mtazamaji wa ST Bongo ya Star Times.
ST Bongo, nyumbani kwanza.